Diddy, msanii maarufu wa muziki na mfanyabiashara duniani hapa, anaripotiwa kutokuwa na wasiwasi kuhusu kuwekewa sumu kwenye chakula chake gerezani kama ambavyo wengine wanahofia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka TMZ, uvumi kwamba Diddy ameacha kula kwa sababu ya hofu ya kupewa sumu si kweli, ambapo chanzo kilicho karibu naye kinasema kwamba anaendelea kula chakula cha kawaida cha gerezani kama ambavyo wanafanya wafungwa wengine, ambapo Diddy yupo kwenye jela ya Metropolitan MDC huko Brooklyn baada ya kukataliwa dhamana mara mbili, hata baada ya timu yake bana ya mawakili kutoa ofa takriban ya kifurushi cha dola milioni 50. Hii bana ni kama shilingi bilioni 125 za hapa kwetu Tanzania, ili aweze kuhudhuria kesi yake akiwa uraiani, ambapo anakabiliwa na mashtaka ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya biashara ya ngono, lakini pia njama ya uhalifu, alikadhalika na usafirishaji wa watu kwa ajili ya ukahaba. Ingawa anahifadhiwa kwenye kitengo maalum mbali na wafungwa kawaida na kuwekwa chini ya uangalizi wa kuzuia kujiua, timu yake ya sheria bana inasema hana mawazo ya kujiua. Hata hivyo, Suge Knight, adui wa zamani wa Diddy, amemtahadharisha kuwa anafahamu hatari zinazomkabili kutoka kwa wafungwa wengine. Yani wafungwa wengine kuna kitu kama wanaweza wakakifanya hivi, lakini sumu kwenye chakula haimo kwenye orodha ya wasiwasi wa Diddy. Kwa hivyo kule gerezani kuna maadui zake ambao walikuwa kwenye bato muda mrefu. Hivyo ndo kitu ambacho anaweza akawa na hofu nacho, lakini sio kwamba eti kuwekewa sumu kwenye chakula. Kitu hicho kama hicho hakipo kabisa, wala Diddy amesema hana wasiwasi na hilo. Yes, vipi? Wewe unaweza ukafanya nini kuwa maarufu kama P Diddy? Dropisha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na swala zima hilo la mtu mzima P Diddy, kwa kile ambacho kinaendelea huko gerezani. Lakini nikusanue kwamba usisahau tu kusubscribe, ndio kitu pekee, kwa kuwa hapa bana tunakuletea zile za kiburudani, siasa, elimu, michezo, vyote utavipata kupitia hapa ndani ya Dream Online TV. Cha kufanya tu make sure kwamba uwe umesubscribe. Jinsi gani unaweza kujoin na sisi? Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii kama yapo. Kama yapo, right now wewe tayari ni mwanafamilia, ila kama yapo yabonyeze, and then kengele itakujia. Ile kengele pia unatakiwa uiturn on your notification kwa kubonyeza ile, ambapo tukiwa tunatupia tu story yetu moja kwa moja unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Lakini pia unaweza ukatutembelea katika mitandao ya kijamii at Dream Online TV TZ, lakini pia unaweza ukacheki na mimi at Ray_Kavishe kule Instagram, lakini pia Facebook, TikTok, Twitter, kote utanikuta huko kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Tutachekiana na tutabadilishana mawili matatu. Nikwambie tu kwamba usibanduke, stay hapo hapo mpaka wakati mwingine. Bye bye.